Ulinzi umeimarishwa katika mji wa Goma mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako Rais Felix Tshisekedi anatarajiwa kuwasili hapo kesho kuanza ziara ya mashariki ya nchi. Waziri wa ulinzi na baadhi ya viongozi wa jeshi tayari wamewasili mjini humo hii leo kabla ya ziara hiyo iliyokuwa inasubiriwa kufuatia mlipuko wa volkeno wa mlima Nyiragongo wiki mbili zilizopita. Rais Tshisekedi anatembelea mashariki mwa nchi wakati ambapo kuna hali ya dharura iliyowekwa karibu wiki moja iliyopita katika juhudi za kupambana na makundi ya waasi. Wakati huo huo, shirika la madaktari wasio na mipaka MSF linasema ukiukaji wa haki za binadamu unaofanywa na waasi umekithiri katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri ambako waasi wanaodhaniwa ni wa ADF wanaendelea kushambulia na kuua wananchi. Serikali ya Afrika Kusini imetangaza kuuza asilimia 51 za hisa za kampuni ya kitaifa ya ndege inayokabiliwa na matatizo ya kifedha ya South African Airways SAA kwa wawekezaji wa kibinafsi. Waziri wa biashara wa umma Pravin Gordhan anasema kampuni ya Takatso italipa kiasi cha dola milioni 220 kununua hisa za SAA. Shirika hilo ndilo kubwa kabisa la ndege barani Afrika. Bwana Gordhan anasema serikali itabaki na asilimia 40 ya umiliki wa shirika hilo ambalo liko chini ya masharti ya kufilisika tangu mwezi wa Disemba. Tume ya uchaguzi ya Ethiopia imeahirisha kufanyika kwa uchaguzi hadi mwezi Septemba katika majimbo matatu ya Somalia, Harar na Tigray ambako kuna mzozo unaoendelea kwa wakati huu. Maafisa wa uchaguzi wanasema kasoro za upigaji kura na matatizo ya kuchapisha vyeti vya kura kumesababisha kuchelewesha uchaguzi huo ambao utafanyika katika sehemu nyingine za nchi katika siku 10 zijazo. Shirika la habari la Reuters na mnukuu mwenyekiti wa tume ya taifa ya uchaguzi Bi Birtukan Mideksa akisema kwamba katika baadhi ya wilaya uchaguzi utafanyika mnamo duru ya pili hapo Septemba 6. Hakuna tarehe iliyotajwa kwa ajili ya uchaguzi wa Tigray. Uchaguzi mkuu huu ulipangwa kufanyika mwezi Agosti mwaka jana, lakini uliahirishwa kwa ajili ya janga la virusi vya korona. Waalgeria kwa upande wake wanakwenda kupiga kura kesho Jumamosi katika uchaguzi uliogubikwa na wito wa vuguvugu la wanaharakati wanaowataka wananchi kususia uchaguzi huo. Vile vile kuna wasiwasi ikiwa taifa hilo la Afrika Kaskazini litaweza kutanzua matatizo yake ya kisiasa na kuzorota kwa uchumi wake kutokana na uchaguzi huo. Uchaguzi unafanyika baada ya wakuu wa serikali kupiga marufuku maandamano ya muda mrefu yaliyokuwa yakiongozwa na wanaharakati wa vuguvugu la Hirak, huku wakijaribu kuimarisha na kuhalalisha utawala wao kupitia uchaguzi. Wanaharakati wa Hirak walirudi tena barabarani baada ya karibu mwaka mmoja kusitisha shughuli zao kutokana na janga la virusi vya korona. Hirak ilianza kuhamasisha wananchi tangu mwaka 2019 na kumlazimisha rais wa muda mrefu Abdel Aziz Bouteflika kuacha madaraka alipojaribu kugombania mhula wake wa tano. Jana usiku mwanaharakati wa upinzani Karim Tabu alikamatwa karibu na nyumbani kwake kufuatana na kakake, na vyombo vya habari nchini humo vinaripoti kukamatwa kwa mkurugenzi wa kituo cha redio M Hisan El Qadi.